Pokea salamu za heri njema ya mwaka mpya, mwaka 2026. Ninawatakia afya njema, mafanikio tele katika mwaka huu ambao tumeweza kuanza mwaka 2026. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali ninaomba tuweze kushirikiana mwaka huu, tusogeze hichi kituo mbele. Kwa hivyo ukiona kanda hii ukimaliza kuitazama, tafadhali ninaomba uweze kuisambaza. Ndani ya Tanzania inaonekana kwamba maandamano hayataenda kukoma mpaka ile siku ambayo Watanzania watajipatia uhuru, Watanzania watajikomboa, mpaka ile siku ambayo Watanzania watatimiza yale ambayo wanalenga. Wapenzi watazamaji, ninamaanisha nini? Hii leo tarehe 1 Januari mwaka 2026 katika wadi ya Chuga, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, wananchi waliweza kuandamana katika upande wa Chuga Stand Up ambayo ipo mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, wakisema kwamba wanaelekea kwenye vituo vya polisi kuenda kuwaangalia ndugu zetu ambao waliweza kutiwa mbaroni. Na taarifa hizi ziliweza kutolewa na mwanaharakati tajika Tanzania, Maria Sarungi. Aliweza kuandika hivi: Chuga stand up, hii ndo njia kuzuka kama mazombi, ikikamata spidi basi tunamaliza, if not tunaendelea kujipanga, hakuna kukata tamaa wala kulialia. Let's go, tuwape salamu za Happy New Year wauaji. Acha waseme eti ya zamani sijui AI. Siku wakishtuka pap, tumemaliza jambo letu. Unaona hii kanda iliweza kutolewa, alafu nimeweza kuona machawa wa serikali wakisema kwamba oh, sijui kanda ni ya zamani, oh, hiyo kanda ni ya AI. Wacha waendelee kusema. Irani hii leo, taifa la Irani, maandamano yalianza na yakaendelea kwa siku ya pili, serikali ikasema kwamba hizo ni kanda za AI. Kipindi ambapo hapo jana tarehe 31 wananchi walivamia majumba ya wabunge na kuyateketeza na kuchoma hata parliament upande wa Irani, ndipo serikali iliweza kung'atuka. Kumbe raia walikuwa serious, kumbe raia hawakuwa wanacheza walipokuwa wanasema kwamba wanaandamana. Ebuka itazame hii kanda ya sekunde chache, wananchi wakisanzuka na wakisema kwamba wanaelekea kituo cha polisi.
Watu wetu wanaenda kuchomolea ndugu zetu waliokuwa wamekamatwa, tuko nao.
Nina imani umeweza kuikagua. Kitu ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji ni usikilivu mwema. Kama haujaweza kujiunga na familia ya kituo hichi, hakikisha kwamba unapiga subscription, unasambaza kanda zetu ili tuendelee kukaa familia kubwa. Sasa mpenzi mtazamaji, hali haiendi kuwa hali ya kawaida Tanzania. Tunavyoongea sasa hivi, Tanzania imegawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kile ambacho kinataka ukombozi, kulikomboa taifa la Tanzania, kinataka uongozi bora na mambo mengine. Na kipande cha pili ni chama chawa wa CCM, wale ambao wanasema kwamba wao ndio wako madarakani na wale ambao wanaandamana wamelipwa na Samia anaendelea na kazi. Sasa taifa la Tanzania lipo pande mbili, pande ya raia na wananchi ambao wanataka mabadiliko, na upande wa pili ni yule ambao hautaki mabadiliko, wanataka kuendelea kusalia madarakani na hii serikali ya CCM, CCM ambayo imeweza kufyonza mali na kodi za Watanzania. Kwa hivyo, kwa lugha nyepesi ninataka kuweza kukuchanganulia na nikuelezee sababu ambazo zilifanya ndugu zetu hawa upande wa Chuga Kilimanjaro kuzuka barabarani tarehe 1 Januari mwaka 2025, jinsi ambavyo imeweza kuripotiwa na mwanaharakati Maria Sarungi. Jambo la kwanza, kama ulikuwa makini kusikiliza hii kanda, walisema kwamba wanaelekea kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao walikamatwa mnamo tarehe 29 mpaka tarehe 5 Novemba, 29 Oktoba kipindi cha kupiga kura mpaka tarehe 5 Novemba wanaachiliwa. Unajua kuna wale ambao serikali iliweza kuchuja baada ya kupiga magoti na kuomba msamaha, na kuna wale ambao walisema kwamba wao hawakufanya kosa kipindi ambapo waliweza kukamatwa. Sasa ndio hawa sasa ambao ndugu zetu wamesema kwamba wanaandamana kwenda kuwatoa kwa jela. Hiyo ndio inawafanya wao kuweza kuandamana. Sababu nambari 2 ni kuweza kutafutia ndugu zetu ambao waliuawa haki. Ndugu zetu waliuawa Tanzania na hadi wa leo haki haijaweza kupatikana. Serikali inajaribu kusingizia ikisema kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa wamelipwa pesa na taifa ambalo halitakii Tanzania mema. Lakini serikali imeweza kusahau kwamba uongozi wao mbovu, uongozi wa utekaji, uongozi wa ukamataji, uongozi wa upotezaji ndio uliweza kuchangia Watanzania kuzuka barabarani. Uongozi wa udikteta, uongozi wa kuua demokrasia Tanzania ndio ulifanya Watanzania kuamua kuzuka barabarani. Sababu nambari tatu. Sababu nambari tatu, Watanzania wameingia barabarani wakitaka katiba mpya ndani ya Tanzania, katiba ambayo inatambua uwepo wa Tanganyika na serikali ya muungano. Wanaeleza kwamba hii serikali ya muungano, taifa ambalo linafaidika peke yake ni Zanzibari, ila wao kama Watanganyika hawajaweza kufaidika chochote kutoka kwa muungano, kwa sababu pesa za Mtanganyika zinatolewa Tanganyika zinapelekwa Zanzibari kwenda kufanya maendeleo pale, na wao kama Mtanganyika wanataka katiba ambayo inatambua Tanganyika, wanataka katiba ambayo ipo na sheria za Tanganyika, alafu katiba ambayo inatambua serikali ya muungano, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibari. Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya Watanzania kuingia barabarani. Na ya mwisho ni ukandamizaji uweze kukoma Tanzania. Ukandamizaji ni upi Ezra unazungumzia? Ukandamizaji ni pale ambapo unakuta kwamba mwananchi ana uhuru wa kuambia serikali ukweli kwamba hamjaweza kuachilia wale ambao mliwakamata. Serikali ukikosoa unatiwa mbaroni. Kwa hivyo Watanzania wanataka ukandamizaji uweze kuisha, mahala ambapo kuna uhuru wa kuchanganua na kukosoa serikali, kuna uhuru wa kujieleza na kuna uhuru wa kushiriki uchaguzi wa wazi na huru. Na mwisho wanamtaka Samia aweze kung'atuka madarakani kwa sababu hakuchaguliwa, hawakumchagua. Wanataka uchaguzi mpya uweze kuandaliwa. Ni hayo ambayo nimeweza kuandalia wapenzi watazamaji.
Tupatane kwa kanda ijayo. Asanteni sana.